Nikukaribishe mtazamaji wa kipindi cha Dr. Chachu, kipindi cha kijamii na kisaikolojia kwenye msimu mpya. Ni mfululizo wa msimu mpya wa kipindi cha Dr. Chachu. Mimi mwenyewe Dr. Chachu nikiwa na bashasha, furaha na hamu kubwa ya kuweza kufanya kipindi bora zaidi ili wewe mtazamaji wangu uweze kupata yale madini, elimu na maarifa ambayo yatakusaidia kulingana na matatizo au changamoto mbalimbali ambazo unakuwa unazipitia. Lakini kusisitiza wewe ambao unatazama, ikiwa ni wewe mwenyewe, ikiwa ni rafiki, ndugu ama jamaa akiwa anapitia tatizo ambalo anaona linaweza kumletea changamoto, basi usisite kututumia kwenye kipindi kupitia namba yetu ya kipindi ambayo ni 0676 63 09 01, na unaweza kurekodi sauti au ukatuandikia message kwenye message aidha WhatsApp au kwenye message ya kawaida kwa kina zaidi. Napenda sasa hivi utuandikie kwa urefu ili mradi tukiweza kuleta katika kipindi watu waweze kujifunza juu ya jambo ambalo wewe linakuwa linakutatiza. Nikusisitizie tena kwamba usituandikie jina lako, usituambie unatokea wapi, lakini umri na mambo mengine madogo madogo tushirikishe, mradi tukileta katika kipindi uweze taarifa yako au jambo lako, mkasa wako liweze kupata namna ya kuweza kufanywa kazi na wengine waweze kujifunza pia. Mimi naitwa Dr. Chachu, ni mtaalamu kwenye masuala ya familia, tabia, malezi na mahusiano na ndoa. Wiki iliyopita tulikuwa na simulizi nzuri kabisa ambayo tulipandisha katika kipindi kilichopita na watu wakachangia katika uwanja wa comments, lakini vile vile wale ambao wamesikiliza wameweza kupata cha kujifunza. Mikasa, visa na changamoto ambazo watu wengine wanapitia, sisi zinatugia funzo kubwa sana katika maisha yetu. Kuna mtu sasa hivi ana jambo lake ambalo anaweza kujiona yuko peke yake, lakini ukisikiliza la mtu mwingine linakupa ile ujasiri wa kuona kwamba siko peke yangu. Kuna wengine aidha wanapitia yale matatizo ambayo ni zaidi ya mimi ambayo napitia. Ndio maana ya kipindi hiki na ndio maana wewe mtazamaji kuweza kunufaika na visa, mikasa na story ambazo watu wanakuwa wanapitia. Na wiki hii pia vile vile sijakuacha nyuma, tuna story mulwa kabambe, ni nzuri kweli kweli. Ndani yake ina hisia kali, ina maumivu, ina machungu na inakupa pa kuanzia. Ni matatizo ambayo watu wanapitia katika familia zao na katika ndoa zao. Kama watu wanapitia, wewe ambaye hujaingia katika ndoa, hujaingia katika familia, ukitazama kipindi unapata cha kujifunza hapa. Unapata ile picha, tunakupeleka mbele ya muda kuweza kupata taswira ya kuona kwamba kumbe maisha ambayo unayafikiria basi yanaweza kuwa sivyo vile ambavyo wewe unafikiria. Lakini ni maisha haya ambayo katika uchumba, katika mapenzi, katika upenzi yanaweza yakawa A, lakini kwenye ndoa yakaja yakawa B. Sasa visa na mikasa ambavyo sisi jopo la mimi na jopo langu kwenye kipindi tunavitafuta sehemu mbalimbali, tunakuletea hapa. Lengo ni hilo hilo tu, kuweza kukupa wapi pa kuanzia. Na usiache kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Instagram na Twitter. Tunatumia tu jina moja ambalo ni Dr. Chachu. Kwa hiyo ingia Twitter, ingia Instagram, andika Dr. Chachu uweze kutufollow kwa ajili ya kuweza kufuatilia taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa tumeziweka katika mitandao ya kijamii. Aidha haziwezi kuja hapa kwenye kipindi. So kila kitu ambacho tunakipata kinaweza kuingia katika kipindi bora kabisa cha kijamii na kisaikolojia. Mimi naitwa Dr. Chachu, nikukumbushe tena ni mtaalamu wa masuala ya familia, tabia, malezi na mahusiano na ndoa, na nikuandae kusikiliza simulizi ya leo katika kipindi, alafu tukirudi nitakwambia nini kinaendelea. Kama ilivyo ada ya kipindi hiki ambapo tunasikia ama tunasikiliza visa na mikasa, na leo tuna kisa kingine cha mwanaume ambaye amekaa katika ndoa yake kwa miaka kadhaa na kuweza kubarikiwa kupata watoto wawili wa miaka 7 na miaka 8. Amefunga ndoa yenye furaha tele na mke wake, lakini kuna vijitu vidogo vidogo vilikuwa vinatokea katika familia yake, akawa anashindwa kuelewa kwa nini vinatokea. Yeye anafanya kazi sehemu na mke wake anafanya kazi sehemu. Changamoto inakuja kwamba ilikuwa wana tatizo la wafanyakazi wa ndani, yani wanatafuta msaidizi wa nyumbani, anakaa muda mfupi anaondoka, wanatafuta msaidizi wa nyumbani, anakaa muda mfupi anaondoka. Na kawaida yetu kwa sisi wanaume ambao tunakuwa tumeoa, masuala ya wasaidizi wa ndani yanakuwa yanasimamiwa zaidi na wake zetu. Kwa hiyo kwa sababu mwanamke alikuwa anasema mimi simtaki, mimi simtaki, mimi simtaki, basi mwanaume anakuwa hana jinsi, kwa sababu inabidi aingie katika mchakato wa kutafuta mfanyakazi mwingine wa ndani. Ilikuwa ngumu sana kwao kuweza kuishi bila mdada wa kazi, kwa sababu mama anatoka asubuhi, baba anatoka asubuhi, watoto wanahitaji kuandaliwa kwa ajili ya kwenda shule, kufuatwa shule, wakirudi waweze kuhakikishiwa wanakula na kupumzika na kusaidiwa baadhi ya vitu ambavyo wanatakiwa wasaidiwe. Ikatokea mwanaume huyu mdogo wake amemaliza kidato cha 6, mdogo wake wa kike akaona sasa ni fursa ya kusema kwamba mdogo wake aje nyumbani aweze kumsaidia. Kipindi hiko hawakuwa na mdada wa kazi kwa muda mrefu zaidi.
Akamwomba mdogo wake wa kike akaja nyumbani. Alipokuja alifurahi zaidi kuona mdogo wake wa kike na wifi yake wanaelewana, amekuwa washikaji, wamekuwa mashosti, wanaenda sehemu kadha wa kadha, wanapiga stori, wanaelewana. Ilimpa faraja sana. Kwa sisi wanaume, nikwambie tena, tukiona kabisa wadogo zetu na wake zetu wanaelewana, unaona yes, chemistry imeenda. Kwa hiyo inakurahisishia katika namna ya kuweza vitu vingine kuendelea. Kwa hiyo ilivyotokea kwake mdogo wake kuelewana na mke wake, akaona ndio kitu ambacho alikuwa anaomba Mungu muda mrefu. Mdogo wake hakupata yale matatizo ambayo wadada wa kazi walikuwa wanayapata, kwa sababu mdogo wake na mke wake walielewana. Hakujua nyuma ya pazia kuna kitu gani. Mungu sio Asmani wala Mungu sio Dr. Chachu hapa. Siku hiyo ametoka kazini mapema, anarudi nyumbani. Arudi nyumbani anakuta kuna jambo ambalo si zuri kwa linaendelea ndani ya nyumba. Sasa tusikilize simulizi kwa sehemu hii ya kwanza ambayo inasimuliwa na msimulizi wetu kutoka katika channel yetu, alafu mimi nikija tutasikiliza pia sehemu ya pili. Baada ya sehemu ya pili nitakuja kujumlisha yote kwa pamoja kufanyia uchambuzi wa kile ambacho kimejitokeza katika simulizi hii. Hizi ni simulizi zinazotokea katika nyumba zetu na hizi ni simulizi za kweli zinazohusisha maisha yetu ya kila siku. Sikiliza simulizi na rudi baada ya dakika chache.
Naomba ushauri wako. Mimi ni baba wa watoto wawili. Nimeoa na ndoa yangu na miaka 8 sasa. Mimi na mke wangu tuko vizuri na Mwenyezi Mungu katujalia watoto wawili. Mwanzo mimi na mke wangu tulikuwa vizuri sana, lakini tulikuwa tuna tatizo moja tu. Kila mara tukileta mfanyakazi wa ndani walikuwa wakiondoka bila sababu yeyote. Kwa mwaka tulikuwa tunabadilisha wafanyakazi hata wanne, na sababu alikuwa ni mke wangu, alikuwa hawataki kabisa. Ukimuuliza anatoa sababu ambazo sizielewi, na kwa kuwa yeye mke wangu ndiye ambaye anadili nao, nikawa namwacha. Lakini hali hii ikaendelea mpaka nikahisi ni kero kwangu, lakini hakukuwa na namna, kwa kuwa tuna watoto na wote tunafanya kazi, ilibidi tu nitafute mfanyakazi wa ndani. Sasa kuna mdogo wangu wa kike alikuwa amemaliza kidato cha 6. Wakati anasubiri kwenda chuo, nilimwambia aje kwangu, kwani tulikuwa hatuna mfanyakazi. Alivyofika walipatana sana na mke wangu. Kila siku walikuwa wanatoka pamoja, wanaongea vizuri mpaka la. Kuna siku niliwahi kutoka kazini. Haikuwa kawaida yangu kuwahi kurudi nyumbani hata siku moja. Nilijua tu nyumbani nitamkuta mdogo wangu, kwani watoto walikuwa shule. Nilifika na kukuta geti likiwa wazi, gari ya mke wangu ikiwa nyumbani. Nilipitiliza moja kwa moja mpaka chumbani kwangu. Sebuleni sikukuta mtu. Nilichokiona mpaka sasa natamani ingekuwa ndoto. Mke wangu alikuwa kitandani akifanya mapenzi na mdogo wangu wa kike, yaani wakisagana. Nilishindwa.
Umesikia ambacho kilikuwa kinaendelea. Mke wa mume amemkuta na mdogo wake kitandani, lakini amepata na bumbuazi. Ameshangaa baada ya kuwafumania mke wake na mdogo wake wakiwa chumbani wakifanya mapenzi kwa pamoja. Maana yake walikuwa wanasagana. Imemshtua sana. Alitoka chumbani mbio kweli kweli. Hakutarajia, aliona kwamba hii ni laana imeingia katika familia. Mdogo wake akakimbia jioni ile kuelekea kwa dada yake aliyokuwa anaishi naye jirani. Lakini amezungumza sana na mke wake. Kilichokuja kumshangaza zaidi ni mke wake sasa hivi anahitaji talaka. Amemwomba msamaha kwa sababu tu ameweza kumfundisha mdogo wake tabia mbaya, lakini hajutii hicho kitu ambacho kimejitokeza. Mtazamaji, unapata hizo hisia ambazo yule mwanamume alikuwa anazipata. Mwanamke amesisitiza kwamba ukitaka watoto baki nao, mimi nipe talaka niondoke zangu. Mwanaume alikuwa mkali, alifoka, alinini, lakini tu baada ya kuona mwanamke amesimamia msimamo aliokuwa ameusimamia na amemwambia kabisa mchezo wa kwanza jana wala juzi, mchezo ameanza akiwa sekondari, amepigwa na bumbuazi ajui kitu gani kinatokea katika familia yake. Sasa tuingie kwenye simulizi part 2. Simulizi hii iingie kwenye part 2, alafu tukija tutaifanyia majumuisho kwa kuifanyia uchambuzi wa kina kuona changamoto za namna hizi za kutokea katika jamii zinakuwa zinasababishwa na kitu gani. Nikumbushe, naitwa Dr. Chachu, ni mtaalamu kwenye masuala ya familia, tabia, mahusiano na ndoa.
Nilitoka ndani nikikimbia, kwani ilikuwa ni kama laana kumwona mke wangu akifanya mapenzi na mdogo wangu wa kike.
Walivyoniona waliacha, lakini mimi sikukaa tena mahali pale. Nirudi usiku na kukuta mdogo wangu akiwa tayari ameondoka kwenda kwa dada yangu, na huku mke wangu akilia kwa kuomba msamaha. Nilishindwa kumwelewa kwa kweli. Ndipo aliponiambia kuwa alianza hiyo tabia akiwa sekondari na alishindwa kuacha kabisa. Hafurahii kabisa tendo la ndoa kati ya mwanaume na mwanamke, na alisema aliolewa tu ili aonekane kuwa yupo katika ndoa, na wafanyakazi wa ndani walikuwa wakimkimbia kwa kuwa alikuwa anawalazimisha kufanya nao mapenzi, na mdogo wangu alimrubuni kwa kumfundisha mpaka yeye amependa. Niliumia sana, lakini kilichoniumiza zaidi, mke wangu hakuomba msamaha kwa kumkuta akifanya kitendo kile, bali aliomba kwa kufanya na mdogo wangu na kwa kumharibu. Aliniambia kuwa kachoka ndoa, hataki tena kuishi na mimi, anataka nimpe talaka. Anasema anataka aondoke, awe huru, kwani hahisi chochote anapofanya mapenzi na mimi zaidi ya kuumia tu. Kiukweli hasira zote za kumfukuza na hasira za kumfokea ziliniisha kabisa. Ni wiki moja sasa najaribu kumsihi abadilishe mawazo, lakini anagoma. Anachodai yeye anataka talaka na si vinginevyo. Hata kama nitataka kukaa na watoto basi nikae nao, kwani yeye ajioni kama ni mama. Mtoto wetu wa kwanza na miaka 7 na mwingine ana miaka 5. Nisaidie dokta, nifanye nini kuokoa ndoa yangu?
Umeshaisikiliza na mimi pia nimeisikiliza pia part 1 na part 2 ya simulizi yetu ya leo. Umeona changamoto ambayo huyu mwanaume amekutana nayo, kukuta yeye mke wake yeye akiwa anafanya wanasagana, yani wanafanya mapenzi ya jinsia moja na mdogo wake. Ni tabia ya usagaji. Sasa tunaangalia hii tabia ambayo huyu dada ambaye alikuwa anaifanya, amesema yeye kulingana na alivyoianza, ameanza akiwa tangiwa akiwa shule za sekondari, kwa ameanza muda mrefu kabla hata ya kuolewa. Lakini ametuambia kwamba akifanya tendo la ndoa na mume wake huwa haisi chochote, huwa anasikia maumivu tu, kwa hiyo haoni la ya yeye kushiriki tendo la ndoa. Nikwambie hivi, wanawake wote ambao wanafanya tabia hii, wote walio na tabia hii, kwamba kitendo cha mwanamke na mwanamke na mwanamke kukaa na kusagana wakiwa katika hiyo mchakato, wanakaa muda mrefu zaidi comparing na mwanaume na mwanamke. Yani wenyewe inakaa muda mrefu zaidi mpaka yani ule muda wa kuweza kufanya kile kitendo unakaa muda mrefu, kwa hiyo raha yake inakuwa ni ya muda mrefu sana sana. Lakini mwanamke na mwanamke akiwa wanasagana wanafikia mshindo mara nyingi zaidi kuliko mwanamume na mwanamke. Yani ile zile kumaliza, tunasema kufikia mshindo, anafika mshindo mara nyingi kweli kweli. Kwa hiyo mwanamke ambaye amepata utambulisho huu, tunasema hii sio tabia, tunasema ni new identity ambayo ameadopt kulingana na mazingira. Kwa hiyo utambulisho wa namna hii ambao yeye anakuwa ameupata unamuingia katika mwili wake, anakuwa anauzoea, anauishi, na mwisho wa siku inakuwa ni lifestyle, inakuwa ni maisha yake. Kwa hiyo wewe ambaye una ndugu au rafiki au mke ambaye ana shida namna hii, maana yake hilo sio jini. Kuna wengine wanasema ni mapepo, kuna wengine wanasema nini. No, tunasema huu ni utambulisho mpya kulingana na tabia mpya ambayo yeye ameizoea kuifanya baada ya kufundishwa au baada ya kuipenda au baada ya kufanyaje, ya kuweza kuizoea kulingana na mazingira ambayo amekutana nayo. Sasa kwa nini mwanamke anakuwa anafikia huku? Lakini mapenzi ya jinsia moja hayafanywi tu na mwanamke, anafanya pia na mwanamke kwa wanawake au wanaume kwa wanaume. Sasa katika saikolojia tuna hatua mbalimbali za ukuaji wa binadamu kihisia, kitabia na kiakili, na hatua hizi zilichanganyuliwa zaidi na wataalamu wa kisaikolojia katika kuelekeza au katika kufundisha ni namna gani ukuaji wa binadamu na utengenezaji wa tabia unajengwa ukiwa katika umri mdogo. Tunasema kabisa hakuna tabia ambayo mtu mzima anaianza akiwa mtu mzima. Tabia zote zinaanza akiwa katika kipindi cha makuzi na kipindi cha ukuaji. Katika mchakato wa hatua za makuzi na ukuaji ndio kipindi hiko hiko wa ujenzi wa tabia na utambulisho mpya mtoto au kijana anaweza akautengeneza. Kuna hatua ya kwanza ya ukuaji wa kitabia na kiakili tunaitwa ni oral stage. Oral stage maana yake kipindi hiki mtoto kuanzia kuzaliwa mpaka miaka 2, tunasema hii ndio hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili inaitwa anal stage. Sasa kwenye anal stage binti au mtoto wa kike na mtoto wa kiume wanatumia Njia za haja kubwa na haja ndogo katika kuweza kujisaidia. Sasa hii inaanza kuanzia miaka 2 mpaka miaka 4, kipindi hichi ambacho mzazi anatakiwa amfundishe mtoto namna ya kujisaidia, amfundishe mtoto namna ya kutofautisha haja ndogo na haja kubwa. Yaani akiweza kwenda kujisaidia haja ndogo, hajue kwa nini anajisaidia haja ndogo, viungo vinavyotumika katika kujisaidia haja ndogo, na sawa sawa na kwenye haja kubwa vile vile. Sasa mzazi akikwepa jukumu lake hapa, ile hali inabakia katika mfumo wake wa hisia, na akiwa katika utu uzima atatumia hivyo viungo katika kuweza kufidia bila yeye mwenyewe kujua. Hiyo ndio sababu ya kisaikolojia inayohusisha mwanamke au mwanaume kuweza kujiingiza katika mapenzi ya jinsia moja, ni kuweza kufidia deni ambalo alilikwepa au mzazi wake alishindwa kumfundisha akiwa na miaka 2 na miaka 4. Kipindi hicho alitakiwa apate mafunzo ya kujisaidia haja ndogo na haja kubwa na kutofautisha hizi njia na matumizi yake. Lakini ukiachana na sababu hiyo ya kisaikolojia, kuna sababu za kimazingira. Sasa siku hizi tuna tamthilia ambazo unaona kuna watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja, wana act kwenye hizo tamthilia, kwenye hizo movie, na watoto, watu wazima pia wanatazama, na ile hali inaingia katika mioyo, katika akili, katika hisia. Wengine wanavutiwa zaidi ya mitindo ya aina ya maisha ambao watu waliwatazama katika hizo movie. Tunasema hivyo, hii ni sababu ya kimazingira. Lakini mtindo umebadilika sana. Angalia katika shule za watoto ambao ni wa jinsia moja, ama ni wa kike tu ama ni wa kiume peke yake, huko kuna tabia kadha wa kadha zinazojitokeza, kwa sababu watoto wanapokusanyika katika kundi moja wanatoka katika nyumba tofauti tofauti. Kuna watoto wanaolewa na wazazi moja, wazazi wawili, yaani kila mtu katika vurugu yake, lakini wanakutanishwa shuleni ili waweze kupata yale malengo ya kitaaluma ambayo wanakuwa wanakusudiwa. Sasa kipindi ambapo wakitengeneza urafiki, wakitengeneza ushikaji, wakizoeana, wakijuana, je, huyu ametoka wapi? Huyu anajua nini? Huyu ana tabia gani? Huyu ana nini? Hapo pia inakuwa ni changamoto. Kwenye simulizi yetu ya leo tunaona kabisa huyu dada hii tabia alianza akiwa katika shule ya sekondari. Kwenye shule ya sekondari alikutana na wale marafiki ambao walikuwa wanajua au walikuwa na michezo ya namna hii, wakamfundisha, akapenda, ikatoka kuwa tabia, ikawa utambulisho wake. Na ikishakuwa utambulisho, maana yake inakuwa ni lifestyle. Sasa ikishakuwa lifestyle, unatoka katika yale mtindo wa maisha ya kawaida. Umeona, aliolewa, lakini aliolewa ili kuficha tu ule utambulisho wake mpya. Anasema hapo mwenyewe, niliolewa tu ili kulinda ile heshima yake, ili mradi akionekana katika jamii kulingana na rika lake, na amepata mume, ameolewa na sasa hivi ana watoto wawili, maana yake anaonekana kuwa ni mama mwanamke, mama ambaye ameolewa na mke wa mtu. Lakini kwenye uhalisia wa nafsi yake ana vitu vingi ambavyo mume wake hajui na hakuwahi kumwambia. Leo hii mume wake asingemfuma akifanya hicho kitu alichokuwa anakifanya na mdogo wake, mume wake hadi anakufa asingejua kwamba mke wake anapenda kusagana au anapenda kufanya mapenzi ya jinsia moja. Na kwa sababu mtindo wa maisha wa familia ulikuwa bize, baba yuko bize, mama yuko bize, lakini mama alikuwa na vitekniki vingi vingi kidogo katika namna ya kuweza kutimiza ile lengo lake. Baba alichelewa kabisa kugundua. Angalau wafanyakazi wa ndani ambao lalamika, ambao wamewabadilisha takriban wanne, wa kwanza, wa pili, wa nne, alijua tu kwa sababu mama amependekeza waondoke, waendelee labda na mtindo wa familia, akaishia tu hapo. Lakini angefanya uchunguzi, angetafuta mbinu zake za kuweza kutafuta, mwisho wa siku angeweza kugundua kwamba kitu gani ambacho mke wake kilikuwa kinaendelea. Sasa hapa kuna swali la kujiuliza, je, hawa wadada wa kazi ambao mwanamke alikuwa na hawataki wakae katika nyumba yao, walikuwa wanakubali hiyo hali ya kuweza kushiriki usagaji baina au watoto na mama mwenye nyumba, au walikuwa wanakataa? Ndio maana walikuwa wanatafutiwa visa ili waweze kufukuzwa. Hili huyu alitupa hii simulizi hajatuambia, lakini wangekuwa wanakubali, kichambuzi sasa tunasema wangekuwa wanakubali, maana yake wangekaa muda mrefu. Walikaa muda mfupi kwa sababu aidha walikuwa hawakubali au walikuwa wanakubali, lakini mwanamke alikuwa na hofu kwamba akikaa muda mrefu siri yake inaweza ikabumbuluka siku moja, na hiyo ikawa ndio changamoto ambayo inamkabili huyu mdogo wa mume, kwa sababu ni mdogo, alikuwa anasubiria matokeo aende chuo kikuu. Aliweza yeye kukaa muda mrefu sababu alikuwa no way out, huwezi kumletea visa na mikasa au visingizio vidogo vidogo, akaondoka, kwa sababu wale watoto wake walikuwa ni shangazi yao na yeye alikuwa na wifi yake, na huyu baba mwenye nyumba alikuwa ni mdogo wake. Sasa alikuwa katika mkanganyiko wa namna hiyo. Kwa hiyo alimrubuni, alichofanya aliweza kumfanyia lobby.
Yule binti akakubali kwa sababu ya umri pia. Mwanamke mwenye watoto wawili, mmoja na miaka 7, mwingine na miaka 5, mwanamke ni mkubwa, amepevuka, amepevuka kiakili, amepevuka kitabia. Kwa hiyo ameweza kumanipulate katika namna ambayo manipulation anazotumia yeye. Yule binti akakubali naye akamfundisha hicho kitu. Sasa watu au wanawake ambao wanajihusisha na masuala ya usagaji au mapenzi ya jinsia moja, mara nyingi wanakuwa na matatizo ya kisaikolojia yafuatayo. Cha kwanza, anakuwa na tatizo la denial. Cha pili, tunasema denial ni ile hali ya kujikana ama kujikataa, kuweza kukubali uhalisia aina ya maisha ambayo yanaishi. Cha pili, anakuwa na social isolation, yani kuweza kujitenga na watu waliomzoea, kuweza kuweka mianya ya kujilinda sana ili watu wasijue ni kitu gani ambacho yeye anapitia. Lakini jambo la tatu, wanakuwa na guilt, ile hali ya kujisikia hatia kila mara, yaani anajisikia hatia katika vitu ambavyo yeye anakuwa anapitia. Sasa tuangalie kwenye simulizi, hivi vitu vitatu vimejitokeza au tunamsingizia tu? Lakini kwa sababu ni kipindi cha kichambuzi na tunafanya uchambuzi wa visa na mikasa vinavyokuta watu katika maisha mbalimbali, hususan katika jamii ambazo zinawahusu, basi udada alikabiliana na vitu viwili nimeviona katika simulizi yake. Cha kwanza, alikuwa na guilt. Alikuwa na guilt, alikuwa na hali ya hatia. Angalia, baada ya kufumaniwa na mume wake akifanya mapenzi ya jinsia moja na wifi yake, alitoa kauli kadhaa kwenye simulizi tumesikia. Kwanza alisema kwamba yeye hajioni kama yeye ni mama tena, akang'ang'ania tu talaka. Kitendo cha kung'ang'ania talaka bila kutaka reconciliation, bila kutaka kushirikiana na mume wake namna gani anamsaidia, anatoka huko anapona na kurudi kuwa mwanamke bora. Anang'ang'ania, anasema hata kama ukitaka watoto baki nao, mimi nahitaji talaka niweze kuondoka kuanza maisha yangu mengine. Watu wengi hususan wanawake ambao wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, ambao wana tabia za kisagaji kisaikolojia, wanakumbwa na athari tatu. Athari ya kwanza ni denial. Denial ni ile hali ya kujikana na kukana uhalisia kwamba wao wanashiriki au wanajihusisha na kitu fulani. Changamoto ya pili wanakumbana nayo ambayo ni athari, tunasema ni guilt, ile hali ya wanakuta muda wote akiwa na hatia kulingana na aina ya utambulisho mpya ambao yeye anakuwa ameupata na anashindwa kutoka kule kurudi katika uhalisia wake wa kawaida. Lakini changamoto ya tatu tunasema ni social isolation. Wanapenda kujitenga na ile jamii iliyowazoea, inaowajua kwa kina time kwenye kazi, kwenye jamii na kwenye masuala mengine kadha wa kadha. Sasa tuangalie kwenye simulizi yetu ambayo ni ya leo. Je, huyu dada ambaye mume wake ameandika simulizi yake, je, anapitia hivyo vitu vitatu? Tuanze kimoja baada ya kingine. Lakini kwenye cha kwanza ambacho nilichokiona ni ana guilt, ana hali ya kujisikia hatia, anajitia hatiani mwenyewe. Angalia, baada ya kufumaniwa na mume wake, badala ya kusema namna gani anakubali mume wake anamsaidia kuweza kutoka kule ili waweze kutengeneza familia, wale watoto wao bado wadogo kabisa, miaka 7 na miaka 5 bado watoto wadogo kabisa, lakini anasema anahitaji talaka kwa sababu anajiona yeye sio mama bora tena. Kulingana na hali iliyojitokeza, anahisi kabisa yeye sio mama bora. Na wakati pia anamuomba msamaha mume wake, hamuombi msamaha kwa sababu ya kitendo kilichotokea. Mume wake anakuambia kilichomsikitisha zaidi, anaomba msamaha kwa sababu anasema alimlibuni mdogo wangu na kuweza kumwharibu na kumfundisha vitu vipya kabisa ambavyo havikuwa vya kwake. Lakini si kwa sababu mume wake amemfumania akifanya mapenzi ya jinsia moja, akisagana na mdogo wake wa kike. Hicho hajalalamika. Kwa hiyo haoni kama kwake ni tatizo, lakini hiyo ni hali ya yeye kuweza kufeel guilt katika nafsi yake kwamba nikiendelea na mume huyu najulikana hivi, nafahamika hivi hivi na vile, nitakuwa katika hali gani. Lakini kitu cha pili tunasema ni denial, ni watu wa kukana kuweza kuto kukubali, kuto kuaccept ile hali ambayo wao wanakuwa wanaishi. Na hii pia imejitokeza kwenye simulizi hii kama umeisikiliza kwa umakini zaidi. Mume wake anaposikitika leo hii kuona kwamba mwanamke anahitaji reconciliation, anang'ang'ania tu talaka talaka talaka, ana deny the reality kwamba hapana, mimi ninachotaka ni hiki, kwangu mimi ndio ni kitu sahihi. Lakini kwenye social isolation haijatuonyesha sana kwenye simulizi, lakini walio wengi hususan wanawake, wanawake sio sana, sababu mwanamke kumgundua kwamba anashiriki mapenzi ya jinsia moja au ni msagaji ni ngumu akijiweka katika hali yake ya wanawake, lakini aliweka katika hali ya utambulisho mpya, kujifanya tomboy wanaume, inaweza ikamlebo hivyo, lakini akijitunza katika wanawake wake na akazidi akawa na tabia hiyo au akawa anaiendeleza tabia hiyo, Ni ngumu sana kumtambua kama mwanaume ambaye anashiriki mapenzi ya jinsia moja, ambaye kulingana na miondoko, kuongea, ishara za vidole na aina ya mtindo fulani ambao anaweza yeye tukamtambua kwamba huyu ana tabia hii ama vinginevyo. Kwa mwanamke yenyewe inakuwa ngumu sana. Kwa wanawake wengi ambao wana tabia za kisagaji au wanafanya matendo ya usagaji hawana alama ya kijamii kuweza kuwatambua huyu ni msagaji. Kwa hiyo hii kwenye social isolation inakuwa haiwafanyi waonekane kwamba wanatengwa sana katika jamii ambayo wao imewazunguka. Lakini nikwambie kabisa, mwanamke ambaye amezoea hii tabia, mwanamke ambaye anashiriki mapenzi ya jinsia moja na mwanamke mwenzie, hata wewe mwanaume umtumie kitu gani? Najua Dar es Salaam kuna zile dawa za kuongeza nguvu za kiume ambazo ni maarufu kidogo kama mundende, sijui vumbi la Kongo na nini na nini. Hata utumie mkuyati, utumie mundende, utumie vumbi la Kongo, lakini ukishaingia katika tendo la ndoa anaona kama unampigia mbuzi gitaa tu, haelewi wala hasikii, kwa sababu ya mazoea, aina ya maisha ambayo yeye anakuwa ameishi. Sasa licha ya kwamba anakabiliana na hizo athari, lakini hii ni familia. Angalia sasa mgogoro wa kifamilia ulivyoibuka. Binti aliyofundishwa na wifi yake amekimbilia kwa dada mkubwa. Dada mkubwa kaka yake ndio mwenye mke walomfundisha mdogo wao hizi tabia za kusagana. Mama anajiuliza, dada anajiuliza sasa, hii familia mimi itaniweka katika kundi gani? Kama mimi niliolewa na huyu mume wangu, mimi nikawa mke, yeye akawa mume, lakini leo hii imepinduka kidogo. Amemfundisha wifi yake tabia ambayo sasa hatujulikani, haijulikani nani mke nani mume baina ya wifi na mke wa kaka. Sasa mkanganyiko gani utakuja? Kwa hiyo anahofia ama anahisi kutakuja na mgogoro mkubwa sana wa kifamilia ambao suluhu yake itakuwa ngumu mno katika kuweza kuitatua. Vikao vya familia vikikaa, yule binti atazungumzaje? Huyu dada atasemaje? Na hatima ya hii ndoa itakuwaje? Lakini mwanaume amepigwa na butaa, ameshindwa afanye kitu gani? Amekaa katika sintofahamu kwa sababu akiangalia watoto ni wadogo sana, mwanamke ameng'ang'ania kuondoka nyumbani, mdogo wake ameharibika, yeye ameweka katika pembe tatu ambayo inamfanya hasijue kitu gani cha kufanya. Sasa kwa sababu hajui kitu gani cha kufanya, ametutumia taarifa yake ili tuweze sisi kuipitia, na tukishaipitia tumwambie ni wapi pa kuanzia. Mimi naitwa Dr. Chachu, nikukumbushe mtazamaji unatazama kipindi ni mtaalamu kwenye masuala ya familia, tabia, malezi na mahusiano na ndoa, na usiache kutufollow kwenye Instagram na Twitter kwa jina la Dr. Chachu. Baada ya break fupi tutarudi na tutakwambia mwanaume anatakiwa kufanya nini kwa ajili ya kuweza kukabiliana na changamoto kwenye ndoa yake. Tumeona mwanaume ambaye yupo kwenye mkanganyiko mkubwa, na mkanganyiko ni baada ya mwanamke kuwa na maamuzi yake binafsi. Asikii wala ambiwi kitu chochote, anachotaka ni talaka, aondoke, aendelee na maisha yake mengine. Sasa ndoa ikishafikia hapa, kuna namna sasa kuweza kuinusuru. Namna ya kwanza ni kuweza kushirikisha wale wasimamizi wenu wa ndoa. Unajua, kwa mfano wa Kristo au ndoa nyingi zinakuwa na wasimamizi wale wa ndoa ambao wanakuwa wamewatangulia nyinyi katika kuwaongoza kuweza kupita zile hatua za ukuaji wa ndoa. Ndoa pia inakuwa na ndoa ina hatua zake za ukuaji kabisa mpaka inafikia muda ina machua na haiwezi kuwa na mgogoro tena. Kwa wale ni watu wa kwanza kuweza kuwashirikisha. Lakini hata kama tukiwashirikisha, hata kama mume akiwashirikisha, lakini kama upande mmoja, mfano mwanamke akagoma kutoa ushirikiano, akiona kwamba labda siri yake itafichuka, itaonekana nje, hana tabia njema ama vinginevyo, kwa hiyo maana yake hawezi kuleta suluhu aina yoyote. Lakini kwenye familia ni nani ambaye anaheshimika? Ni watu gani ambao wanaweza wana hekima na busara katika kuweza kuingilia na kuweza kutafuta hiyo nusra? Kama wapo pia ni watu wa pili wa kuweza kuwashirikisha, hususan katika ngazi ya familia, kwa sababu ndoa ni taasisi ambayo msingi wake unaanzia chini kabisa katika ngazi ya familia. Na ikumbukwe, mke na mume wanapofunga ndoa, asilimia kubwa wanakuwa kila mtu amelelewa katika mazingira yake, mwanamke peke yake, mwanaume peke yake. Kwa hiyo kutengeneza ile uniformity, identity zile ya kuweza kutambuana, yani utambulisho wa pamoja, inachukua muda mrefu sana. Ila endapo mwanamke atakubali, tunasema endapo mwanamke ata accept, inakuwa ni kazi rahisi sana yeye kuweza kusaidika, sababu tatizo alilokuwa nalo anaweza kuacha hizo identity, anaweza kuifuta na akaishi maisha mengine mapya na akawa mwanamke bora kabisa, akarudi katika kulea watoto wake wazuri. Sasa hapa nilikwambia awali kwamba ana changamoto za kisaikolojia hizo za guilt, za social isolation ambayo tunasema sio kubwa kihivyo, lakini na ile ya denial. Akitoka katika denial stage, tunasema hatua ya kuweza kujikana, kujikataa, akaingia katika hatua ya kuweza kukubali, yani acceptance stage. Maana yake akubali kwamba mimi nina tatizo, tatizo hili linaweza kaleta madhara kwenye ndoa yangu, tatizo hili linaweza ikaleta athari kwa watoto wangu, tatizo hili linaweza likadhuru familia, ndoa na mustakabali wa taswira yangu. Maana yake hii ni hatua ya kwanza ya kuweza kupata matibabu. Typically hii identity inaweza katibika kisaikolojia. Ukutana na wataalamu wa saikolojia wanakuleta katika namna ya kuweza kufanya the identity awareness, kutambua hii shida tangia umeipata, ulipo, kitu gani cha kufanya na zile therapy za kuweza kukusaidia wewe kurudi katika hali ambayo uliokuwa nayo. Lakini yote hayo yatakuwa hayana maana tena, hayana msingi kabisa kabisa, endapo tu mwanamke akitia ngumu akisema kwamba mimi nilichong'ang'ania ni hiki hiki na nataka nianze maisha yangu mengine. Nikwambia unaitazama, si jambo rahisi kujinasua kwenye tabia ya usagaji ama tabia ya ushoga kwa watoto wa kiume. Ni jambo gumu sana, kwa sababu utambulisho mpya huu wa kufanya mapenzi ya jinsia moja ushaingia katika mfumo wako wa akili na hisia. Ni kazi ngumu mno kuweza mtu kukunasua huko, kwa sababu ni vitu ambavyo havitaki dawa, kusema kwamba unapewa vidonge unameza au unachomwa sindano kinaisha. Hapana, inahitaji matibabu ya kitaalamu kabisa maalum ili uweze kuja katika hali yako ya kawaida. Na sio wote ambao wanaamini katika hayo matibabu, na walio wengi wanahisi kwamba ni tabia tu ambayo akiamua kesho na kesho kutwa anaweza kuiacha. Lakini wewe kama umefunga ndoa, wewe kama hujafunga ndoa, nikwambie kitu kimoja kikubwa sana. Kwenye uchumba tunakaa muda kadhaa, kila mtu ana imani yake katika uchumba, wengine miezi 6, wengine mwaka, wengine miaka 2, kwamba hiyo ni kipindi cha kuweza kuchunguzana kwamba mimi nimemchunguza mke wangu au mimi nimemchunguza mume wangu, nimeridhika sasa hivi ninaweza kufunga naye ndoa. Human behavior, na kukumbusha leo tena, nakumbushaga mara kadhaa kwenye kipindi, lakini hapa naweka na msisitizo mkubwa tena, ngoja niweke kote vizuri, na kukumbusha tena kwamba human behavior is not guaranteed. Binadamu, tabia ya binadamu haina dhamana, inaweza ikabadilika kulingana na hali na mazingira yoyote yale. Kwa hiyo kufunga ndoa haiondoi mtu kuwa na tabia zingine. Kufunga ndoa haimaanishi mtu kama kuna vitu alikuwa anavifanya nyuma na hajavimaliza, hajaviacha, basi akiwa kwenye ndoa ataviacha. Walio wengi wanaamini kwamba mwanamke akishafunga ndoa, kwa sababu anashiriki tendo la ndoa na mume wake mara kwa mara, basi tabia za namna hiyo anaweza akaziacha. Si kweli ndugu yangu. Utamu wa kuweza kusagana ni mkubwa zaidi kuliko kitu kingine, kwa sababu namna ambavyo mwanamke wanavyojua kuchezeana kulingana na sehemu zao za siri wanazozifahamu zaidi. Katika sehemu ya siri ya mwanamke kuna neva zaidi ya 8,000 ambazo zinaleta msisimko mkubwa sana. Kwa wenyewe wanajua namna gani wanaweza kuzitumia vizuri. Kwa hiyo kama mwanamke au mwanaume ame nje kabla hajafunga ndoa alikuwa na tabia yoyote ambayo si tabia nzuri, usitegemee kwa sababu ndoa tu iweze kuondoa hiyo tabia kwa sababu ni ndoa tu. Hapana. Ni muda wako ambao unatazama kipindi umeweza kunufaika na hiyo taarifa ambayo nimekupa, lakini ni muda sasa kwa wazazi na walezi au ndugu jamaa na marafiki kuweza kukumbushana kwamba ndoa za kisasa zimebadilika. Changamoto zilizopo katika ndoa za kisasa si changamoto zile ambazo wazazi wetu au watu wazima wa miaka ile ya nyuma walipitia. Sasa hivi kuna changamoto mpya kabisa. Wanaume wana changamoto zao, wanawake wana changamoto zao. Ni namna gani sasa kabla hamjafunga ndoa mnaweza kupata nafasi ya kuweza kujadili changamoto kwa kina, mnaweza kukaa kuzikabili ama kuzimaliza ama kusaidiana kuweza kutafuta njia mbadala kabla hamjaweza kufunga ndoa yenu. Lakini ukipelekwa tu na mapenzi, ukipelekwa na hisia kwamba ndoa ndoa ndoa, basi mwisho wa siku ndoa inaweza kuwa ndoano. Simulizi hii ya huyu dada na ambaye ni mama wa watoto wawili na ni mke halali wa ndoa wa huyu mwanaume inaweza kutukumbusha katika namna hiyo kwamba kabla hujafunga ndoa tuweze kuchunguza vile vitu muhimu ambavyo kwa miaka ya nyuma watu walikuwa havichunguzi kabisa kabisa. Huyu amepitia hii na ameanza hii tabia akiwa sekondari, hajaanzishwa akiwa ndani ya ndoa, hakuimaliza kabla ya kuingia kwenye ndoa, akaendelea nayo. Leo hii inatafuna ndoa yake, leo hii inaleta changamoto kwenye ndoa yake. Wazazi ambao mnatazama, hii ni wake up call kwenu katika namna ya kuweza kukaa na watoto, kuwazungumza nao na kuongea nao na kuwakumbusha misingi ya ndoa, ama kama walikuwa na vijiakiba waweze wasiingie kwenye ndoa yao. Vijiakiba ni vibaya sana.
Nikizungumza vijiakiba unanielewa? Yaani vile vijitabia visivyofaa alafu unahama navyo, unavitoa kwenye ubachela unaingia navyo kwenye ndoa. Hiyo ndio tafasiri pana ya kipindi chetu cha kijamii na kisaikolojia ambacho kinaruka katika channel yetu ya Mwendokasi, ni YouTube channel ambayo ni kipindi bora kwenye digital platform kinachohusisha kuwasaidia watu waliokuwa na matatizo mbalimbali na kinachoongozwa na mimi ambaye ni mtaalamu wa saikolojia kwa masuala ya familia, tabia, malezi na mahusiano na ndoa. Nikukumbushe namba yetu ya simu ni 0676 630901 ambayo inapatikana kwenye kawaida na kwenye WhatsApp. Vile vile usisahau kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina ya Dr. Chachu kwenye Instagram na Twitter. Asante kwa kutazama kipindi. Asante kwa kuwa mtazamaji bora wa kipindi bora cha kijamii na kisaikolojia. Mimi ni Dr. Chachu.